Tanzania. Huko rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza hii leo kuwepo kwa mlipuko wa virusi hatari vya Marburg kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Akizungumza mjini Dodoma katika mkutano wa pamoja na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, Rais Samia Suluhu amesema kuwa angalau kisa kimoja cha ugonjwa huo kimethibitishwa. Kwa maelezo zaidi, hii hapa ripoti iliyoandaliwa na Daniel Gakuba.
Katika tangazo lake, Rais Samia Suluhu Hassan amesema vipimo vya kitaalam vilivyofanywa katika maabara ya Kabaile huko mkoani Kagera na baadaye kupelekwa jijini Dar es Salaam vilithibitisha kuwa mgonjwa mmoja alikuwa ameambukizwa virusi vya Marburg. Wiki iliyopita, Waziri wa Afya wa Tanzania Jenista Mhagama alikuwa amekanusha kuwapo kwa ugonjwa huo nchini Tanzania, akisema hakuna mtu aliyepatikana na maambukizi ya virusi hivyo. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hii si mara ya kwanza kwa mlipuko wa Marburg kuikumba Tanzania.
This confirmed case of Marburg virus marks the second outbreak of Marburg virus disease in our country.
Kisa hiki kilichothibitishwa cha ugonjwa wa Marburg hapa Tanzania ni mara ya pili hapa nchini. Kama mtakumbuka, mlipuko wa kwanza ulitokea mwezi Machi mwaka 2023 katika eneo hilo hilo la Kagera, wilaya ya Bukoba.
As you may recall, the first outbreak occurred in March 2023 in the same Kagera region, but it was in Bukoba district.
Haya Rais Samia ameyasema baada ya WHO kuarifu wiki iliyopita kuwa ilipokea ripoti ya kuaminika kwamba hadi tarehe 10 Januari watu wanane walikuwa tayari wamekufa mkoani Kagera baada ya kuugua maradhi yenye dalili sawa na za ugonjwa wa Marburg. Dalili hizo ni pamoja na maumivu ya kichwa, homa kali, maumivu ya mgongo, kuhara, kutapika damu, udhaifu wa misuli na kutokwa damu. Asilimia 88 ya watu wanaougua homa ya virusi vya Marburg wanakuwa na hatari ya kukutwa na mauti. Homa hiyo inafanana na ile ya Ebola ambayo huambukizwa kwa binadamu kutoka kwa aina ya popo wanaopatikana katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Aidha, Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake imeimarisha juhudi zake za kukabiliana na mlipuko huo na kwamba timu ya dharura imetumwa katika eneo lililoathirika kufuatilia visa vyote vinavyoshukiwa na kujaribu kudhibiti mlipuko huo. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema shirika lake litatoa dola milioni 3 kutoka mfuko wake wa dharura kusaidia juhudi za kudhibiti mlipuko huo nchini Tanzania.
Kwa taarifa hiyo kuhusiana na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg huko nchini Tanzania kama ambavyo imethibitishwa na rais wa taifa hilo Samia Suluhu Hassan. Ni saa 12 na dakika 16 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Idara za dharura ya Palestina imesema leo kuwa shughuli inaendelea kutafuta miili ya maelfu ya Wapalestina wanaoaminika kufukiwa chini ya vifusi, huku wakazi wa Gaza wakielezea kushtushwa na uharibifu wa eneo hilo katika siku ya pili ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas. Wakati huo huo, kituo cha kuratibu shughuli za binadamu kimesema kwamba Wahuthi wa Yemen watapunguza mashambulizi yao dhidi ya meli za kibiashara zinazohusishwa na Israel ikiwa makubaliano ya kusitisha vita Gaza yatatekelezwa kikamilifu. Tatu Karema anayo mengi zaidi.
Msemaji wa idara ya huduma za dharura za kiraia ya Palestina, Mahmud Basal, amesema wanatafuta miili ya zaidi ya watu 10,000 wanaoaminika kuwa chini ya vifusi na kuongeza kuwa takriban miili 2840 iliteketea pasi na dalili ya kupatikana kwa mabaki yake. Wakazi na madaktari huko Gaza wanasema kwa sehemu kubwa usitishaji mapigano unaonekana kudumishwa, ijapokuwa kumekuwa na matukio mengine yaliyotokea. Madaktari wanasema watu wanane wamelengwa katika mashambulizi ya Israel tangu leo asubuhi katika mji wa kusini wa Rafah bila kutoa maelezo zaidi. Nchini Israel pia hali ya mashaka inaendelea kuhusu mateka waliosalia Gaza, iwapo wataweza kuokolewa katika kipindi kirefu kwa utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita. Ndugu wa mmoja wa mateka wa Gaza, Ashley Waxman Bakshi, amesema wanataka kuhakikisha kuwa mwendelezo wa majadiliano ya awamu ya pili unatokea na kuonya kuwa mambo bado.
Of course, there was fear about the international community.
Kuna hofu kuhusu jumuiya ya kimataifa, kuna hofu kuhusu utawala ujao wa Trump na namna utakavyoathiri suala hili. Tunahofia siasa zetu za ndani, lakini kama familia hatujali kuhusu siasa za ndani, hatujali kuhusu siasa za kimataifa, tunajali tu kuhusu wapendwa wetu kurejea nyumbani.
Through all the way till the last one comes home.
Wakati Huo huo, takriban malori 220 ya misaada yalitumwa kutoka Misri kuelekea ukanda wa Gaza hii leo. Afisa wa shirika la Hilali Nyekundu wa Misri huko Sinai Kaskazini amesema lori hizo ni pamoja na 10 za kubeba mafuta na kwamba zitaingia Gaza kupitia kivuko cha mpakani cha Keremu katika eneo la kusini. Afisa huyo ameongeza kuwa kuna malori 3,000 yaliyobeba msaada wa kiutu tayari kupelekwa katika ukanda wa Gaza. Kulingana na mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu Tom Fletcher, zaidi ya malori 630 yenye misaada ya kibinadamu yaliingia Gaza jana Jumapili, na angalau 300 kati yao yanapelekwa sehemu ya kaskazini ya eneo hilo la Gaza. Haya yanajiri wakati ambapo kituo cha kuratibu shughuli za kibinadamu HOOC chenye makao yake mjini Sanaa, ambacho pia ni kiungo cha mawasiliano kati ya vikosi vya Kihuthi na wahudumu wa meli za kibiashara kinachohusishwa na tawi la kijeshi la Huthi, kimesema kinasitisha vikwazo dhidi ya meli zinazomilikiwa na watu binafsi au mashirika ya Marekani au Uingereza pamoja na meli zinazosafiri chini ya bendera zao. Katika barua pepe iliyotumwa kwa maafisa wa sekta ya usafiri wa meli mnamo Januari 19, kituo hicho kimesema kinathibitisha kwamba katika tukio la uchokozi wowote dhidi ya Yemen kutoka kwa Marekani, Uingereza au Israel, vikwazo hivyo vitarejeshwa dhidi ya mataifa hayo.
Popote pale msikilizaji unapotutegea sikio au unapotutazama, tunasikika kutokea hapa Bonn, idhaa ya Kiswahili ya DW, na tunavuma kwa kishindo. Tunakwenda hivi sasa barani Afrika, nchini Kongo, ambako katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waasi wa M23 tangu siku ya Jumamosi wameelekeza mashambulio yao katika jimbo la Kivu Kusini. Asasi za kiraia zimeripoti kwamba kundi hili tayari limeteka vijiji viwili vya wilaya ya Kalehe, lakini jeshi la Kongo halijathibitisha madai hayo. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance ametutumia ripoti zaidi.
Mapigano haya ambayo yalianza tena tangu Jumamosi Januari 18 asubuhi katika eneo la Ngungu Kasake na kwenye nyanda za Bitonga upande wa Mufunyi Shanga kule Masisi, Kivu Kaskazini, yaliendelea hadi Jumapili na kuporomoka hadi Kivu Kusini katika wilaya ya Kalehe. Delphin Birimbi ni msimamizi wa mfumo wa mashauriano ya asasi za kiraia katika wilaya ya Kalehe. Anashuhudia kwamba tayari vijiji viwili vimetekwa na waasi katika wilaya ya Kalehe na kwamba wakazi wamekimbia msituni.
Wale waasi walijipenyeza kwenye kijiji cha Lumbishi, ilikuwa ni tariki 18, na hiyo jana tariki 19 waasi walijipenyeza tena kwenye kijiji cha Shanje, na alafu hiyo imetuma raia wamehofia hiyo milio ya makombora na masasi mingi na mapambano ingali inaendelea kwenye sehemu za mingi za ngambo ya Nord Kivu, ambapo inakuwa karibu karibu tena na mtaa wetu wa Kalehe, ingalau wale wajambazi wamekwisha kuchukua kijiji cha Shanje na kijiji cha Lumbishi kwenye mtaa wetu wa Kalehe.
Hata hivyo, jeshi la Kongo halitambui kuwa limepoteza kabisa kijiji cha Lumbishi. Linasema bado linapambana na M23 wanaojaribu kujipenyeza Kivu Kusini na linatoa wito kwa raia wa Kivu Kusini kubaki waangalifu. Katika taarifa ya hivi karibuni, msemaji wa jeshi la Kongo katika sekta ya operesheni za kijeshi zinazoitwa Sukola ya pili kaskazini mwa jimbo la Kivu Kusini, Luteni wa pili Jeremy Meyagbe amehakikisha kwamba mapigano yalizidi tangu Jumamosi karibu na eneo la Lumbishi katika wilaya ya Kalehe kati ya FRDC na M23 wanaoungana na jeshi la Rwanda RDF. Anasema vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaendelea kuzuia majaribio yote ya wavamizi wa M23 RDF ya kuzuia kukanyaga jimbo la Kivu Kusini, na anatoa wito kwa wakazi wa Lumbishi na maeneo jirani kuwa watulivu, akihakikisha pia kwamba hatua zote zimechukuliwa ili kuzuia njia ya adui na kulinda eneo la Kivu Kusini na idadi ya watu na mali zao. Hali ilisalia kuwa ya wasiwasi na tete Jumapili Januari 19 katika maeneo ya Masisi huko Kivu Kaskazini na Kalehe Kivu Kusini. Miriam Biluge ni mkazi wa Bukavu, anaonya serikali ya Kongo kuzingatia vilivyo suala la uwepo wa M23 Kivu Kusini.
Tulizania itakuwa tu kwa wakati, mekuona kisi inakawia, watafute ingine mbinu mpya juu ya kuangalia kisi gani ya kuleta usalama katika hii nchi yetu.
Pia jeshi la Kongo limetoa tahadhari kuhusu taarifa za uongo zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na uvumi, na linaonya wakazi kutokuwa na hofu. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.